ALLY Kamwe tuanzie.
ALLY Kamwe.
Bana, Yanga mpo? Yanga mpo? Haya, twende. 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 Kiko wapi? Twende. Kiko wapi? Kiko wapi?
Okay, ALLY Kamwe. Okay.
Yaani leo tulikuja hapa kwa kazi moja tu, kuonyesha watu tofauti ya wavulana na wanaume. Leo tumeonyesha tofauti ya wavulana nani? Yanga sisi ni wanaume. Na tumewaonyesha hapa, wameona sisi ni wanaume na tofauti ya wavulana imeonekana. Mtoto hawezi kulala na hela. Mtoto hawezi kulala na hela siku moja. Tumalize. Chinja, chinja, chinja. Kudada deki.
Bana, ALLY Kamwe, kwa mara nyingine tena quality ya Stephane Aziz Ki imeamua mchezo wa leo.
Kudada deki. Sisi tuliwaambia toka mwanzo, msimu huu alichokifanya rais wa Yanga ni kuuza Peugeot kuleta Ferrari.
Unaizungumzia
Katikati ya kiwanja tulitoa Peugeot ya milioni 3, tumeleta Ferrari ya milioni 80. Si mmeona boli? Si mmeona boli? Quality imeamua. Sisi wanaume tuna wachezaji bora na tumeamua mchezo wa leo. Kimya. Kimya.
Ali, jana ulisema hapa Azam hata mcheze naye wapi lazima mtamfunga, na kweli mmemfunga. Ali, nini ambacho kilikupa jeuri?
Tofauti ya Azam na Yanga ipo kwenye quality tu. Sisi wachezaji wetu ni bora, wamewaacha mbali sana. Tumewaacha mbali sana. Sisi wachezaji wetu ubora wao uko mbali mno compare na Azam, mbali mno. Kwa hiyo tulijua hiyo mechi sio kwa Mkapa tu, hata uwani kwa Zaka wangechora magoli, tungecheza nao tungewakanda pale pale.
Nyumbani kwake,
Nyumbani kwa Thabiti za kazi wangepanga magoli ya mawe huku na huku, wakachora uwanja, Azizi angeenda kuwakanda hapo hapo.
Ali, Stephane Aziz msimu amekuwa ni mwiba mchungu, magoli 6 mpaka sasa hivi, leo ametupia hat-trick. Kiwango chake ALLY Kamwe amebadilika sana Stephane Aziz.
Hajabadilika sura, kabadilika uwezo. Yule mtu anajua sana mpira. Na mechi kama hizi huwa ni Yanga dhidi ya Azam, alafu wa mechi ya Azizi na mtu wake.
Baada hii ni mtu nani anafanya?
Mechi hii huwa inakuwa Yanga dhidi ya Azam, alafu Azizi na mtu wake, mpaka aseme yule, mpaka aseme.
Nani Ali? Ali nani?
Anajijua hii mechi ni Azizi na mtu wake, mpaka aseme yule, na bado atasema.
Lakini hayupo sasa hivi. Ali yule mtu hayupo.
Nasemaje? Atasema na bado atasema. Hii mechi huwa ni Yanga na Azam na Azizi na mtu wake. Anajijua huyo mtu Azizi anajijua, na leo kaonyeshwa hapa.
Ali, mechi zenu tatu za ligi kuu ambazo zilikuwepo kwenye ratiba ni ngumu sana. Ya kwanza mmeshaipiga na point 3 muhimu. Mechi mbili ambazo mbele mnazitazama, Singida Big Star, Fountain Gate, lakini pia na Simba. Ali, tutegemea haya ambayo tumeona leo Benjamin Mkapa.
Insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii safari inakwenda mbele. Sasa hivi ukiangalia msimamo hata unautazama unatabasamu. Ukiangalia msimamo sasa hizi unautazama unatabasamu. Timu bora iko pale juu. Sasa kutushusha pale, kutushusha pale, kutushusha pale juu. La haula wala quwata.
Kamwe, wananchi wana upendo na wewe, walikuchangia shilingi milioni 1 kwenye faini yako. Wapo hapa kina Kindoki, wanataka kukabidhi jambo lako.
Yuko wapi Kindoki?
Kindoki.
Ni kweli.
Ali Kamwe tushafika.
Oho!
Sikiza.
Hebu tusikilizane kwanza, tusikilizane kidogo.
Oya, hii simu nini sasa? Ba tunapaka wazungu. She. Hiyo simu unarekodi video. Unaona mambo ya Yanga?
Bwana Ali leo Ali hataki kuoa leo, tumemletea sasa.
Yaani leo napewa hela na mke. Yanga la. Leta maneno jini.
Ya, sasa ndugu waandishi, ni kwamba nadhani mnajua tukio ambalo limemkuta afisa habari wetu la kupigwa faini kutokana na lile tatizo ambalo lilijitokeza. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga tuliona tuna kila sababu ya kuungana naye wakati wa shida, kwa sababu alipata matatizo akiwa anaihudumia klabu ya Yanga. Kwa hiyo na sisi tukaona hapa kuna kila sababu ya kumshika ndugu yetu. Kwa hiyo
Sema umekuja na mtu kaka. Nilikuwa namwangalia kwa wasiwasi.
nani wewe?
Huyu mtu.
Huyu mwalimu hizi mashine. WSB, tumalize hili swala alafu tutakuja, wewe lazima uoe, tunataka tukusimamie hilo.
Yaani mimi ukiniambia hela na huyo, utachukua huyo.
Kaka mwaka huu kulogwa tu.
Kwa hiyo ndugu zetu waandishi wa habari, Tunatoa hela hii sio kwa sababu kwamba Ally alishindwa kuilipa ile pesa, lakini tulisema wananchi kama wananchi wana Yanga tumshike mkono wakati wa shida, na anayekukumbuka wakati wa shida ndiyo ndugu, ndiyo rafiki. Kwa hiyo tulijikusanya mashabiki wa Yanga na kumchangia shilingi milioni 1. Umeelewa eh? Kwa hiyo naomba nimkabidhi hapa Bwana Ally shilingi milioni 1 cash.
Maokoto hayo bwana.
Usalama upo Ali, usalama upo.
Hii bwana, uende ukalipe faini, lakini uambie kwamba hatutarajii vitu kama hivi vijitokeze na wala hatupendi, lakini wakati mwingine emotions zinaweza kapelekea kitu kama hiki.
Haina shida kaka.
Sisi wote ni watu wa mpira wa miguu na tunakuchangia sio kwa sababu kwamba labda wewe huwezi kutoa. Unaweza kutoa hii hela, lakini wananchi wenyewe wameonyesha upendo wao kwako. Kwa hiyo hela sio ya kwangu mimi, ni ya mashabiki. Naomba nimpe, hebu chagua mmoja wapo ili aweze kukabidhi hii pesa. Shilingi milioni 1 ya hesabu. Chagua mwenyewe hapo. Yeah? Okay, Maria. So Maria, this is the Young African Sports Club spokesman, okay? So amekuchagua ili wewe uweze kumkabidhi hizi pesa.
Na sio tumemchagua tu kunikabidhi hela, nimechagua maisha yote.
Maisha yote. Yeah. So kwa lugha nyingine sema he loves you. Okay, yeah. So take this money, then you can unaweza kumpa. Yes.
Yes. Na unaweza ukaadi kunikiss pia.
Yeah. Yeah, you can hug him.
Kiss here.
No, yeah.
Bwana, na huku.
Marie! Maria. Yes. No.
Mali njoo malize, njoo malize, malize.
Ali umejisikiaje Ali?
Bado hapa.
Wazungu wana wivu.
Ibu ameenda wapi?
Ameondoka. Kakimbia.
Bana Jimmy Kindoki, kwa niaba ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, nimeipokea hii shilingi milioni 1 kwa furaha kubwa kwelikweli.
Naam.
Mlichokifanya sio tu kwamba mmeonyesha sisi ni wamoja, lakini mmepigia mstari Yanga inavyoitwa timu ya wananchi. Timu ya wananchi maana yake ni kushikana na kusaidiana kwenye matatizo. Hii ni shilingi milioni 1, lakini ukishuhudia mchango ulipokuwa unakwenda umeanzia shilingi 50, mwenye 200, mwenye 500 mpaka ikafika milioni 1. Maana yake kuna jasho la wanayanga wengi kwelikweli hapa limetolewa kuhakikisha kiongozi wao na kuwa salama na nafanya kazi. Na waahidi tutakwenda kuwatumikia wananchi na insha Allah kazi itaendelea kwa moto ule ule.
Naam. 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 Sawa sawa.
Sawa.
Asante sana. Marie, this yeah.
Au Maria. Naweza nikaonga.
Okay. Anza.
Naweza nikaonga.
Unaweza ukaonga. Unaweza ukaonga.
Tutaongea baadaye.
Mtawasiliana kwenye simu. Okay, thank you. Thank you so much guys. Ali, unaweza ukaendelea na mkutano wako. Niko nao. Hapana, hapana, hawa nawalinda.
Angalia simu.
Kulali uende kuoga.
Ali umejisikiaje hiyo Ali?
Hilo ni semaji la dunia. Semaji la dunia. Yaani hapo juu nakumbuka mbali.
Kuna kuoga kweli usiku huu?
Kuna mtu mmoja anaitwa Mwajuma Mbagala alishawahi kuniacha. Leo anaona live mzungu kanikisi huku na huku. Eh bana, tumsikitikia kidogo Mwajuma. Haya, eti maswali. Maswali yameisha. Ibwe yuko wapi?
Ibwe kakimbia.
Ibwe yuko akimbia?
Twende kamtafute.
Kimbia Ibwe.
Ibwe kapanda gari kaondoka.